Hiyo uchumi wa Kenya mwaka huu 2023 umekuwa kulingana na tafiti yao ya 28 ya uchumi wa Kenya. Sijui Mkenya hapa anasimama wapi? Uchumi uko vipi? Umeimarika alivyosema rais ama ulivyotueleza kwamba bado hali ni ngumu, tusubiri miaka mingine miwili mitatu?
Unajua, swala la kuzungumzia mambo ya kiuchumi ni lazima tufikirie zaidi na ni lazima tusikize vile haya matamshi yanatolewa. Kwa mfano, wakati rais anasema kwamba tumetoka kwa hali ngumu ya madeni, debt distress, hasemi kwamba tumelipa madeni yote tumemaliza. La, kila anasema kwamba tulikuwa kwa hali ngumu, na kulingana na mikakati ambazo ameweka kupunguza mambo ya mikopo upande mwingine, na kuhakikisha upande huu tunaimarisha mambo ya kutoza ushuru na kucollect revenue ili uzito wa madeni uanze kufanya nini? Kupunguka. Sio kusema madeni yote ya Kenya yamelipwa. Kwa hivyo akieleza kwamba tuko kwa barabara ya kuimarisha uchumi, na ukiwa kwa hiyo barabara hatusemi kwamba tumetoka Nairobi na tumefika Kisumu kwa siku moja ama kwa masaa ama nini. Unaanza na mwendo ni wa utaratibu, na ni lazima uwe unaweka mikakati pale ukienda mbele. Ndio sasa tutafika pahali tutasema kwamba mambo yako sawa. Na ndio kwa sababu Benki ya Dunia, World Bank, wakitoa hiyo ripoti yao, wameanza kuona kwamba wakipima zile indicators za kiuchumi, wanaanza kuona kwamba dalili inaonyesha kwamba Kenya sasa inaanza kushika barabara inayofaa. Tunaelewana? Kwa hivyo ningependa tu kusema kwamba kwa Wakenya, tusiwe tunafikiri kwamba mtu akisema kwamba uchumi utakuwa sawa ni kwamba ni jambo la siku moja. Mimi husema kwa kimombo, kubadilisha uchumi sio instant coffee. Fikira zetu, mawazo yetu, lazima tujue kwamba tutachukua muda. Unapalilia kwanza, unalima, alafu unafanya harrowing, alafu unapanda, alafu baadaye ndio utakuja kuvuna. Kwa hivyo hata kwa kilimo inachukua muda. Ukiona cycle ya nini ya wakulima ina cycle. Kwa hivyo sisi tunasema kubadilisha uchumi wa mataifa ama wa taifa kama Kenya ni lazima tujue kuna cycle. Tusiwe tunadanganya watu, ikiwa ni sisi wanasiasa ama ni nyinyi wa vyombo vya habari, kwamba uchumi utabadilika kama instant.
Kwa hivyo uchumi umeimarika kulingana na
Unaanza kupata nafuu, unaanza kupata nafuu.